Siku zote unaambiwa ukimtendea mwenzako mabaya nawe utatendewa vivyo hivyo, ukimtendea mazuri nawe utatendewa vivyo hivyo. Umaarufu wake pale chuo cha ualimu Butimba na sauti yake ilikuwa mitego tosha kwa wanaume kujisogeza karibu yake walau wapate kumsabahi, kwa sababu yeye hakuwa na utaratibu wa kumsalimia mtu yeyote mpaka umwanze, na ilikuwa nadra sana kukujibu kwa maneno. Mara nyingi alitumia kichwa au kope zake kujibu salamu hizo. Ndiyo, waweza kusema kwamba ungekuwa wewe usingemsalimia, lakini kiukweli alikuwa mzuri sana wa kuweza kukuvutia hata wewe. Watu walimchukia, lakini moyoni walimsifia kwamba alikuwa mrembo wa chati za juu sana. Umaarufu pekee wa binti huyu ulimfanya awe kama nembo ya chuo kwa wanafunzi. Yaani, ili uaminike kweli unasomea pale Butimba, basi swala la kwanza la uthibitisho lilikuwa unamfahamu Angel. Ukiwa unamfahamu basi kweli unaaminika unasoma chuoni pale. Hakukuwa na pesa, lakini alivyokuwa anaishi maisha ya juu, hutaka kuamini kwamba huko kwao analalia kitanda cha kamba na jamvi ndiyo godoro lake, huku ikimlazimu kusubiri giza liingie ndiyo aweze kuoga nyuma ya nyumba yao iliyoezekwa nyasi, kasoro chumba cha baba yake ambacho kiliezekwa kwa bati dogo lililochakaa. Alizaliwa miaka 21 iliyopita kwa njia za kijadi na kupewa jina la Nyangoko alilokuwa nalo hadi anajitambua na baadaye kujijua na kugundua kuwa lile jina halikuendana na maumbile yake ya kupendeza, lakini hakukuwa na uwezo wa kulibadilisha. Jina la Naseku alilokuwa nalo hadi anajitambua na baadaye kujijua na kugundua kuwa lile jina halikuendana na maumbile yake ya kupendeza, lakini hakuwa na uwezo wa kulibadilisha. Lakini licha ya kushindwa kuibadilisha hali hiyo, alitumia lazima pale chuoni na ole wako uthubutu kumwita jina hilo la Naseku. Kama unataka usonywe hadi ujihisi upo uchi, basi muite Naseku badala ya Angel au Malaika kama alivyojibatiza mwenyewe na kulazimisha watu wamjue hivyo kwa hapo chuoni. Angel alikuwa wa kipekee. Watu walikuwa wanajiuliza kama alilazimishwa kusomea ualimu ama kufeli ndio kulimsukumia njia hiyo. Hakika hakuwa akifanania. Mguu wa bia uliobebwa na paja lenye unene wa haja, hipsi ambazo zilikuwa zikijibana vyema kwenye nguo zake na kuleta mvuto kumtazama. Alijua kutembea vyema, hivyo nyama za makalio yake zilitingishika vyema pia. Mwenye macho aliona. Emmanuel Ima au mtu kutoka shamba kwa wengi walivyomzoea, sio tu kwa jinsi alivyokuwa mshamba, hapana. Alikuwa anatoka Morogoro lilipotoka kundi lililovunjika la muziki wa kizazi kipya la Watu Pori lililopata umaarufu mwishoni mwa mwaka 2006. Licha ya ushamba wake labda uliochangiwa na umasikini au mazingira aliyokulia Ima, bado alikuwa na hisia kali za kimapenzi kama binadamu wengine, na kikubwa zaidi alikuwa ameangukia katika kumpenda binti mwenye maringo na mikogo yote pale chuoni, Angel. Na aliamua kuchuana vikali na jamaa mwenzake aliyeitwa Peter, mtoto wa mkurugenzi jiji la Dar es Salaam. Katika kumwania Angel, mchuano huo ulikuwa kama kituko, kwani dharau aliyoonyesha Angel kwa Ima, kwa mwanaume mwingine angekata tamaa au angempiga vibao yule binti. Hivi Ima, ndugu yangu, una marafiki? Siku moja katika maongezi yake na Ima aliulizwa. Ndiyo, ninao, tena wengi tu mbona. Kwa nini umeuliza hivyo? Alijibu kwa furaha. Basi rafiki zako wanafiki. Kwa nini unawaita wanafiki? Nani huyo mnafiki? Ima, hivi rafiki zako hawajakwambia huna hadhi ya kuwa na mimi? Kaulize vizuri wakueleze. Lilikuwa ni jibu alilopewa Ima siku aliyomwandikia kaujumbe Angel wakiwa darasani. Darasa zima lilimcheka Ima. Mtu mmoja tu ndiyo hakucheka, naye ni Peter. Hakupendezwa hata kidogo na dharau za Angel, kwani aliamini Ima alimpenda Angel kweli, tofauti na yeye aliyetaka kuonja ladha ya mrembo huyo kitandani kisha aachane naye. Alijisikia vibaya pia kwa kuwa Ima alikuwa mwanaume na kijana mwenzake pia, hivyo kuaibishwa kwa Ima ilimaanisha aibu kwa wanaume wote. Furaha aliyokuwa nayo siku hiyo hakuna aliyejiuliza kuna nini. Angel kwa mdomo wake alikuwa amemkubalia Ima kimapenzi. Alikuwa amekiri makosa yake na kuomba msamaha, na alimwomba waonane jioni hiyo gesti moja pale jirani na chuo, gharama juu yake Angel.
Kwa Ima hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana na kuhitaji hata Angel aombe msamaha, kwani alimwona yupo sawa tu na ana hadhi ya kumwomba msamaha. Saa 1 jioni tayari Angel na Ima walikuwa ndani ya chumba kimoja katika nyumba ya kulala wageni, yani gesti. Wote walikuwa na furaha, huku Ima akiwa na hamu kubwa sana ya kuonja penzi la mwanamama huyo kwa malengo mawili tofauti. Kwanza, kuitafuta heshima. Alitambua wazi kwa kufanikiwa tu kulionja penzi la mwanadada huyo ataheshimika kwa tendo hilo la kumpiku mtoto wa mkurugenzi kwa kimwana huyo. Pili, aliamini kuwa Angel alikuwa anamfaa sana kuishi naye kama mke siku moja. Alianza Angel akamwambia Ima, kaoge basi mpenzi wangu, tupumzike kidogo, nina hamu na wewe kweli. Akiwa amebana pua, Angel alimwambia Ima aliyekuwa pembeni yake. Neno mpenzi ni kama lilipiga shoti akili ya kijana huyo kutoka shamba. Kama mwizi haraka haraka akazama maliwatoni, akimwacha Angel akisugua paja lake lililokuwa wazi kwa sababu ya kinguo kifupi alichovaa. Paja lile sio tu lilikuwa laini, bali pia ni kama liliongea lugha ya mahaba ambayo mwanaume akiisikia lazima atetereke. Atajua mimi ni nani, kamwe hatajutia usiku huu. Tena ngoja cha kwanza nimalizie humu humu nikaanze naye cha pili, alijisemea Deo huku akiendelea kujiosha mwili wake na kisha kujichua. Alijihakikishia kabisa kuwa alikuwa ametakata mwili wake tayari kwa kugusana na mrembo Angel. Ima alikuwa kama mjinga ndani ya bafu, mara ajaribu staili atakazotumia akifika pale kitandani, kila mrembo alifanya. Baada ya kumaliza kuoga na kujifuta mwili wake vyema, tukio ambalo lilichukua kama dakika 15, sasa Ima alitoka bafuni tayari kwa mapambano aliyokuwa amepania sana. Angel, Angel, Ima aliita, lakini chumbani hapakuwa na mtu wakati anatoka bafuni. Angel hakuwa pale ndani. Ima aliangaza kama kuna chumba cha ziada pale ndani, lakini hapakuwa na chumba kingine. Akili yake ilisimama kwa muda hadi alipokutanisha macho yake na kikaratasi cha kalenda pale kitandani ambacho hakika kilimvutia kukisoma. Kwa haraka haraka akakichukua. Au ametekwa mtoto wa watu? Da, alijiuliza Deo kabla ya kusoma yaliyoandikwa pale katika ile karatasi. Cha ajabu na kweli, hapakuwa na maandishi yoyote yale zaidi ya tarehe mojawapo imezungushiwa duara, nayo ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4, siku hiyo ya tukio. Ima alijiuliza nini maana ya ujumbe ule. Mara ghafla akili yake ikapiga kama radi na kuleta majibu. Majibu yalimfezehesha. Aya, leo siku ya wajinga. Mi mjinga namba 1 duniani. Yes, mimi ni mjinga namba 1. Aligutuka Ima baada ya kujiuliza na kupata maana halisi ya hiyo tarehe. Mfadhaiko ulimkumba na kujikuta akivaa nguo zake kwa aibu kubwa, japo alikuwa peke yake pale ndani. Alitazama kushoto na kulia, hapakuwa na mtu. Hisia zake zilizokuwa juu sana zikafifia na kupotea kabisa. Nitawaambia nini sasa washikaji? Alijiuliza Ima huku akivaa nguo zake. Hakika alikuwa ameumbuka. Kwa furaha tele, Angel alichukua taksi iliyompeleka hadi ukumbi wa bwalo la magereza ambapo aliahidiwa na Peter kwamba amemwandalia zawadi kubwa sana siku hiyo. Tabasamu alikumuisha usoni kutokana na kituko alichomtendea Ima. Yaani ile ndio dawa yake hapo. Hata nisumbua tena, nina uhakika. Pumbavu kweli. Unanidanganya kijingajinga tu. Wapi na wapi mimi kulala na yule mlugaluga. Yaani kweli kabisa aende kuninukia kimbuzimbuzi mimi. Alikuwa akijiwazia hivyo Angel wakati teksi ikiwa inazidi kuiacha barabara nyuma na kuelekea anapotaka Angel. Wakiwa wamekaribia kufika, Angel alimwomba dereva apunguze mwendo, ambapo alianza kujipamba uso wake hadi akapendeza kama ilivyo ada, akajipulizia na marashi. Kwa mikogo na manjonjo aliwasili ukumbini na mshereheshaji yani MC aliwanyanyua wageni wapatao 50 kumpokea mgeni rasmi, ambao bila kinyongo walisimama na kuanza kumpigia makofi, huku vigelegele pia vikisikika kuwatambulisha kina dada waliokuwa pale. Kwa kitendo kile, Angel alizidisha mikogo huku akitembea kama vile mlimbwende wa kimataifa. Alijisikia sana mrembo huyu. Baada ya kufika na kuchukua nafasi yake kama alivyokuwa ameelekezwa na binti aliyewekwa kwa shughuli hiyo, Peter alichukua kipaza sauti na kuanza kuzungumza. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii bila kupoteza muda kumruhusu mpenzi wangu Angel mbele yenu afungue pazia hili na atoe zawadi yake niliyomwandalia kama ishara ya upendo wangu kwake. Najua zawadi hii yaweza kuwa ndogo sana kulinganisha na pendo la dhati alilonionyesha kwangu, lakini naamini ataifurahia. Baada ya kuifungua ndipo sherehe itaanza rasmi. Napenda kutamka mbele yenu, hakuna msichana nampenda kama Angel. Aliongea Peter, kisha MC akamwongoza Angel kwa mbwembwe pamoja na fujo za DJ hadi kwenye pazia kubwa ili afungue na kutoa zawadi yake.
Kama siyo gari au kibajaji, maana pita naye, au ndo lile kabati kutoka Denmark alokuwaga ananiambia, alijiwazia Angel huku akizidi kutembea kwa mikogo kuelekea kwenye pazia. Aliamini alikuwa ni msichana mwenye bahati kupita wote duniani. Alitembea kwa pozi zote za kuzaliwa na za kuiga, kwani aliamini ni wengi walikuwa wanamwonea wivu. Hivyo alifanya kuwakomesha na watakoma mwaka huu. Alizidi kujishaua, nitahesabu hadi tatu alafu atatufungulia pazia letu mwanadada mrembo Angel. Sote tusimame. Msi alisherehesha kweli. Baada ya kuwa amehesabu hadi tatu, Angel akiwa na furaha tele aliteremsha lile pazia. Happy Foolish Day ndio maneno makubwa aliyokuta mbele ya ukuta uliokuwa umezibwa na lile pazia. Aibu! Ukumbi mzima ukazomea, wanawake wakaanza kumshushua kwa kutumia maneno bila kuteleza, akajikuta ameanguka chini. Alitamani azimie, lakini hakuzimia. Aliomba ardhi ifunguke aingie ndani yake, lakini ndio kwanza ardhi ilikakamaa. Watu wote bila huruma wakaondoka wakamwacha hapo. Alihaha huku na kule kama mfamaji. Aibu ikawa imechukua hatamu. Alikuwa amesahau kabisa aliyomtendea Ima muda uliopita. Sasa ilikuwa zamu yake, naye ametendwa hivyo hivyo, tena mbele ya umati mkubwa zaidi. Ama kweli, usilopenda kutendewa nawe usimtendee mwenzako.
Asante kwa kuitazama OTV.